Shule ya upili ya Mbihi huko Vihiga waliohusika katika ajali mbaya barabarani eneo la Delamere Naivasha, kaunti ya Nakuru walilalamikia mwendo kasi wa dereva wao kabla ya ajali hiyo kutokea na kuwaua wanafunzi watano. Haya yakijiri, wazazi, marafiki na wasimamizi wa shule hiyo walienda kuwatambua wanafunzi waliofariki, huku watatu kati walionusurika wakihamishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu. Mbunge wa jimbo la Vihiga Ernest Kivai anasema atakutana na waziri wa barabara ili kujadiliana kuhusu ongezeko la ajali katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Na wazazi wa marehemu sasa wanaomba serikali kusaidia katika mchakato wa mazishi, wakitaja tukio hilo kuwa ni la kuvunja.
Kupoteza watoto katika umri huu ambao ndio tegemeo letu la kesho ni uchungu, ni pigo kwa shule.
Wale ambao wanaweza kutusaidia tuweze kufikisha miili za hawa watoto ili wakaweze kupewa mazishi.
Already tumejiona hapa ni hotspot. When we are, be it the drivers, everybody who is using the road, please take extra care.
Na mtazamaji.